Bi Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba amefunguka mambo mazito kweli kweli na kuandika kwa hisia za hali ya juu kupitia Instagram page yake, huku akiacha maswali mengi sana kwa mashabiki na wengi kudhani kwamba huenda Ali Kiba amemkorofisha kwa mara nyingine tena Bi Amina, kwa sababu Amina si mwepesi sana wa kuongea, na akiongea basi jua kwamba kuna jambo ambalo kweli limemuumiza na ameamua kushare ama kuexpose the way ana feel. Unajua kuna watu wengine wanapotoa ya moyoni kidogo ndo wanapata afadhali ama ahueni katika nafsi zao na mambo mengine kuendelea mbele. Kwa hiyo Amina amekuwa ni mtu ambaye ananyamaza sana, lakini ukimwona siku ameongea ama amefunguka, basi jua kweli kuna kitu ambacho kinamtatiza na ameamua kulifungukia. Sasa the way alivyoandika ni kama kuna hali ya utofauti kati yake yeye na Ali Kiba, kwa namna ambavyo watu wametafsiri na namna ambavyo wameelewa kwamba huenda kuna jambo ambalo Ali Kiba amemfanyia alafu kwake Amina hajalipokea vizuri, ama limekuwa ni kama kitendo cha kuvunjiwa heshima. Yaani unamnyanyasa mtu alafu vile haujali wala nini kama umemkosea na kadhalika. Ndio vitu ambavyo ameviandika kwenye caption yake Instagram, lakini hata kwenye Insta story pia ameshare jumbe mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba huenda kuna mchafuko ama nyumbani hapo kumechafuka. Of course mambo ni mengi sana sana. Amina na Ali Kiba siku za hivi karibuni wameonekana wakiwa na furaha sana kwenye familia yao, kwa sababu Amina na hata Ali Kiba wamekuwa wakiposti picha wakiwa pamoja. Unafahamu Ali Kiba alienda zake kule Kenya na akatoka out na familia yake, picha akaziposti Amina na kuandika mambo mengi mengi kwamba furaha inakamilika watu mkiwa wote na ishu nyingine kama hizo, na amekuwa akisapoti pia hata kwa habari ya album. Unaona, yes, album mpya ambayo ameizindua Ali Kiba siku za hivi karibuni, amekuwa akisapoti kwa kuposti na hivyo. Kwa kuna viashiria ambavyo vilikuwa vinatufanya tuamini kwamba wawili hao wako sawa, japokuwa kipindi cha nyuma hapo katikati kulikuwa na vingi ambavyo vinaelezwa kwamba hawako sawa na hata Ali Kiba alikiri hivyo, lakini baadaye tukawaona wameondoa tofauti zao na kuwa sasa kama familia. Hatujakaa sawa leo hii ama usiku wa jana, Bi Amina ameshare mambo mazito kweli kweli kupitia Instagram page yake. Ameandika ujumbe wenye hisia nzito, huku watu wakafikiria kwamba je, ni kitu gani hiki ambacho Amina amefanyiwa na Ali Kiba. Kwanza kabla sijasoma, kuna video fulani ambayo inamuonyesha mwanadada akiwa kwenye gari ya Ali Kiba. Wana Ali Kiba wanasema Ali Kiba alimpa lift huyo mwanadada. Sasa huyo mwanadada jamani amepewa lift afa akapiga na honi, akapiga mapicha humo, unaona, yani hivyo akajistapu kama hivyo yani, alafu akaziposti. Hilo gari inaonekana ni gari la Ali Kiba na kadhalika. Kwa hiyo huenda Bi Amina hakupenda yale mambo, ameona kama anavunjiwa heshima, inakuwaje mwanadada anafanya hivyo alafu huyo ni mume wa mtu, na kwa nini Ali Kiba ameruhusu hayo yote yafanyike? Kwa sababu end of the day mtu unajua kabisa kwamba uko na mtu, kwa hiyo unatakiwa uheshimu. Unajua kwamba yani ukiona mtu kama anavuka mipaka unatakiwa umwambie bana we, unajua mimi ni mtu wa aina hii na tayari niko na familia na hivi, kwa hiyo hivyo yani kuwa makini na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huenda Amina hajapenda, na sio hilo tu, labda kuna mengine ambayo yamekuwa yakitokea. Kwa ukijumlisha na ile ameambiwa sasa awe muwazi, kwa sababu muda mwingine sasa mambo mengine yakizidi, alafu ukao kwa kuwa mwenzako yuko kimya, basi ukamwona ni dhaifu na hivyo. Sasa ujumbe wa kwanza huku kwenye Instagram page yake aliweka picha yake Amina, then akaandika kwa Kiingereza kwamba don't mistake silence for weakness. Unaona, yani akimaanisha kwamba usifanye kosa kudhani ukimya ni udhaifu. Usifanye kosa kudhani ukimya ni udhaifu. Heshima ni kitu cha njia mbili. Kama unataka kuipata, unapaswa kuitoa. Mimi si muhanga. Yani anamaanisha kwamba heshima hapo ni kitu cha njia mbili. Kwa maana kwamba ukitaka nikupe heshima, basi na wewe pia toa heshima. Na usione kwamba, yani usichukulie udhaifu wangu mimi kukaa kimya. Yani usifanye kosa kudhani ukimya ni udhaifu. Heshima ni kitu cha njia mbili. Kama unataka kuipata, unapaswa kuitoa. Mimi ni muhanga kwa kusema ni manusura ninaichoma dunia kwa moto na ukweli wangu. Siwezi kujua yupi anahitaji mwanga wangu, joto langu na ujasiri wangu mkuu. Unyanyasaji ni makusudi. Mtu anajua anachokifanya na mtu hajali. Hapa sasa kwamba amesema unyanyasaji ni makusudi, kwamba mtu anajua anachokifanya alafu hajali.
Then akaendelea kuandika kuiona pepo kwa kujiepusha polepole. Yes, mtu unaweza kuiona pepo kwa kujiepusha polepole mbali na jehanamu. Fahamu thamani yako. Na kuna sehemu nyingine aliandika hapa, alimtafsiri mtu wa aina fulani hivi kwamba tabia ya mtu ambaye asiyejali hisia za mtu mwingine, huchukia mtu yoyote anayeweka wazi ukweli kuhusu wao, kuanikwa ni uoga wao mkubwa. Kwa ametafsiri watu fulani hivyo wenye vijitabia hivyo vya kwamba ni watu ambao hawapendi kuanikwa, yani tuseme wanakuwa na uoga kwenye kuanikwa, la vile vile huchukia mtu ambaye anaweka wazi mambo. Unaona, sasa sijui amemtafsiri Ali Kiba ni mtu wa aina hiyo, na ndio maana amekuwa akinyamaza, lakini katika hili ameamua asilinyamazie na kusema kwamba don't mistake silence, yani kwamba usifanye kosa kudhani ukimya ni udhaifu. Heshima ya kitu ni, I mean, heshima ni kitu cha njia mbili. Kama unataka kuipata basi pia unapaswa kuitoa. Kwa hiyo ni kama ametafsiri kwamba kuna heshima ambayo ameikosa. Yes, kwa hiyo yani tuseme kuna kitu ambacho amefanyiwa yeye kwake hajakipokea vizuri. Hashtag akaandika know your worth, yani tambua thamani yako. Lakini nyingine hashtag akaandika feminist, yani yule mtu ambaye anatetea haki za wanawake ama unyanyasaji wanawake na kadhalika. Sasa ukija kwa upande mwingine huku kwenye Insta story ameshare ujumbe akaandika distance yourself from people who disrespect you, kwamba kaa mbali na watu ambao wanakuvunjia heshima ama hawakuheshimu. Je, ni nani huyu ambaye hamheshimu bidada? Maswali ni mengi. Alafu hii nyingine akaandika most men are not running away from a great woman, they are running away from parts of themselves they are not willing to fix to deserve her. Yani anamaanisha kwamba wanaume wengi hawamkimbii mwanamke mwema, wanazikimbia sehemu zao wenyewe ambazo hawako tayari kuzirekebisha ili kumstahi mwanamke. Yani wengi sana kwa sio kwamba wanakimbia wanawake wema, hapana. Yani tuseme wanakimbia yale madhaifu yao, kwamba anaona kabisa mimi niko hivi na sitaki kujirekebisha. Kwa hiyo wanaamua kuondoka wenyewe kwa sababu wanajua kabisa sehemu hii ni lazima mimi nijirekebishe, alafu sitaki wala nini. Kwa anakuambia wanaume wengi hawamkimbii mwanamke mwema, bali wanazikimbia zile sehemu zao wenyewe ambazo hawako tayari kujirekebisha ili kumstahi huyo mwanamke na kadhalika. Kwa hiyo ameposti haya maneno ambayo yamezua gumzo na kuweka maswali mengi sana kwa mashabiki, lakini wengine wamekuwa wakijijibu wenyewe. Kwa mfano kwenye hii posti yake Bi Amina ambaye ameishia kwenye Instagram page yake na kuandika hayo maneno kuhusiana na kwamba usifanye kosa ukadhani ukimya ni udhaifu na heshima ni sehemu mbili, ukipata lazima uitoe, na ishu nyingine kama hivyo. Na hii sehemu ambayo aliandika kwamba unyanyasaji ni makusudi, mtu anajua anachokifanya na mtu hajali, unaona. Kwa hiyo hapa ndipo watu wengi sana wakacomment, huku wengine wakijibu wakisema hapa huenda kaka mkubwa ameshaharibu mambo. Esha Buheti alicomment akasema hivi, kwa nini mimi nikisoma Kiingereza kichwa kinauma? Watu wakacheka sana. Lakini mwingine akasema where is the lie, preach preach, unaona. Mwingine hapa akarudia ile hashtag ya know your worth, yani kwamba tambua thamani yako. Mwingine akasema I love the hashtag know your worth period. Wewe anasema kama mnampenda Shemela gonga like tujuane. Wengine wakasema unazingua mara moja moja, andika hata Kichaga. Mwingine akakomenti akasema uko wapi? Anyway, mwingine hapa akaja akasema lazima kuna tatizo hapa, hii caption imeandikwa kwa hisia kali sana. Huyu hapa akarudia ile ambayo Bi Amina aliandika, yule mtu ambaye anachukia sana kuambiwa ukweli, unaona, na kuanikwa anakuwa ni uoga sana kwake. Huyu hapa anasema na tafsiri Kiingereza kwenda Kiswahili kwa bei rahisi, kama hujaelewa njoo DM. Mwingine hapa akasema tuambie Kiswahili basi unatupa tabu. Mwingine akauliza imekuwaje tena kwani? Huyu hapa anasema tatizo uliolewa TZ kwenye kinge, TZ kwenye kinge so chao. Sasa ngoja wakutafsiria watasema Kiba anakuabuse. Wacha nisome comments, unaona. Mwingine hapa akasema hii Kiingereza cha TZ wanaielewa kweli. Mwingine akasema pole mwaya, wanaume ndivyo walivyovumilia. Mwingine akauliza kulikoni? Huyu anasema he is he abusing you? Yaani anauliza kwamba je, Ali Kiba amekunyanyasa wewe au amefanya nini kutokana na ujumbe wake. Mwingine akasema kwamba mbona kama kuna kitu. Mwingine akaja akauliza hapa akasema kishaumana, ndugu upande wa mama mnalipi la kusema?
Mwingine huku akaja akasema mwingine akasema Mange anampendeleaga sana Kiba, habari zake hatupi sisi, kwa nini eh bana? Mwingine akasema mama wa Tanzania hawajui Kiingrishi, anawapea headache ya kutafsiri, lakini naweza kuwa mtafsiri. Amesema mumuache. Jamani. Anyway, kondo hivyo. Kuna wengine wanasema jamani, kama Alikiba anaharibu hapa kwa Amina, sijui kama atapata mwanamke mwingine kama Amina ambaye anajielewa. Eh bana, kwa hiyo wife kama amechoka kukaa kimya, sasa Alikiba jamani, akimpoteza mwanamke amepoteza kitu kizuri sana, unaona. Huyu mwingine akasema shida ya kupewa lifti na kupiga picha kwenye gari za watu msio, yani anamzungumzia yule mwanamke ambaye alipata lift kwa Alikiba alafu akapiga picha, ndo hivyo, huenda zile ndizo ambazo zimemkwaza zaidi Amina. Mwingine akasema kwamba kama Amina ndo ikimshinda atoke, watu tuna mambo mengi sana, hilo suala karibu wengi linatusumbua sana jamani. Anyway, kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo jamani, kila mmoja wanasema sasa kuna mwanaume anayekosa michepuko. Ehe. Mwingine akasema ningekuwa mimi ndo Amina muda huu nipo Tabata, pangua kila kitu, fukuza mbwa zote na Kiba na mfunga na mnyororo, hakuna kutoka, sio shows wala kucheza mpira. Huyo hapa anasema mimi kama ndo Amina wala simwachi Kiba, aitembeze. Jamani jamani. Anyway, huyo hapa anasema halafu michepuko nakuta hainaga hata la maana. Huyo hapa anasema ila Alikiba jamani ana mke mrembo, yani mzuri kiujumla, ila anavyomfanyia jamani sio vizuri. Wanaume hebu tuambieni mnatakaga nini jamani? Ka kondo hivyo. Amina anakuambia distance yourself from people who disrespect you. Kwa hiyo yeye anataka kukaa mbali kwa sababu ameshaona kabisa kwamba mwanaume aliyekuwa naye hamuheshimu na hapendi kukaa karibu na watu ambao wanamuheshimu. Na kwenye ujumbe wake huo mwingine ameandika namna ambavyo bana kwamba yani ni mtu ambaye anajinusuru, unaona, yani bora hata ajinusuru na ishu nyingine kama hizo, kuongea ukweli na ishu nyingine kama hizo, kwa sababu unyanyasaji mtu anafanya makusudi na anajua kabisa anachokifanya, ila hajali na hivyo. Kwa anakuambia unaweza kuiona pepo kwa kujiepusha polepole. Kwa hiyo yeye anatamani kuiona pepo, unaona. Kwa hiyo anataka kujiepusha pole pole na mambo mengine ambayo yatamwathiri na kadhalika. Kama ndo hivyo, je, ni kitu gani ambacho kimetokea? Alikiba amemkoza nini Amina? Maana mara kwa mara Alikiba huwa anafanya vitu hivi na Amina anakuwa anajitenga kwa sababu hapendi kabisa maumivu yanavyoelekea huyu mdada, na hapendi pia kunyanyaswa, kwamba ushajua kwamba mimi ni mke wako, kwa nini unafanya vitu ambavyo vinanivunjia heshima ama vinafanya yani ionekane kwamba hauniheshimu, unaniweka katika nafasi gani? Na unafahamu Bi Amina ni mwanamke mwenye hulka zake, ni mwanamke ambaye anajielewa, anajiheshimu kuanzia kwenye mavazi, tabia na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwake akifanyiwa na mwanamume anajiona kabisa kama amevunjiwa heshima na hapendi, na ndio maana anakuambia distance yourself from people who disrespect you na kadhalika. Na huo ujumbe mwingine hapo alio share anakuambia wanaume wengi hawamkimbii mwanamke mwema, ila wanazikimbia zile sehemu yani zile sehemu zao wenyewe ambazo hawako tayari kuzirekebisha ama kujirekebisha. Eh bana, anyway, huyu ni Bi Amina. Unahisi Alikiba amemfanya nini mpaka ameamua kufunguka hivi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakie.